Shalom, shalom wana wa Mungu. This is Prophet Joshua Boneka. Niko hapa kukuletea ufunuo wa Yesu Kristo kupitia neno lake. Neno la Mungu lililo na pumzi ya Mungu linaweza kufundisha, kuonya, kuongoza na kuadabisha. Karibu tujifunze na kuomba pamoja.
Fungua kitabu cha Waamuzi sura 11. Wale ambao mnaandika, andika inuka na uangaze. Lakini title yangu niliyoipendekeza inaitwa From Grass to Grace. Mwambie mwenzako from grass to grace.
From grass to grace.
Kutoka mavumbini mpaka wapi?
Utukufu.
Kutoka kwenye mavumbi mpaka kwenye utukufu.
Amen.
Mwambie mwenzako kutoka kwenye mavumbi mpaka kwenye utukufu.
Kutoka kwenye mavumbi mpaka kwenye utukufu.
Ongeza sauti yako.
Kutoka kwenye mavumbi mpaka kwenye utukufu.
From grass to grace.
From grass to grace.
Now, nataka uelewe kitu kimoja. Huyu Mungu tunayemtumikia huwa ana kawaida na yeye kuinua watu. He has a tendency of raising men.
Amen.
Na huyu Mungu anavyoinua watu huwainua katika maeneo mbalimbali. Na wengi tulipokaa hapa, kuna wengine mmefika hatua mnaweza mkafikiri, mnanisikiliza?
Amen.
Mnanisikiliza?
Amen.
Kuna wengine mnaweza mkahisi hapo mlipofika ndio kana kwamba maisha yenu yameishia hapo. Lakini leo nimekuja kukuambia maisha yako haijaishia hapo ulipo.
Amen.
Naongea na nani sijui?
Aha.
I want you to understand your life has not ended there.
Nataka uelewe kwamba maisha yako hayajaishia hapo ulipo.
Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anakikusudia na kukitazamia kitokee kwenye maisha yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, twende kwenye kitabu cha Waamuzi sura 11, the book of Judges.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 11.
Now, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Amen.
Karibu.
Neno la Mungu linasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta.
Yes.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Mstari wa 3.
Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Now, ishia kwanza hapo. Now listen to me. Niwape overview. In the Bible kulikuwa kuna mtu anaitwa Gilead. Na huyu Gilead, mnanisikiliza? Huyu Gilead alikuwa naye ni mmoja wa waamuzi.
Amen.
Okay. Back then wana wa Israel walikuwa hawana wafalme.
Ndio.
Ila alikuwa anainuka mtu ambaye Mungu anaweka nguvu yake juu yake. Anakuwa waamuzi. Kwa Kiingereza wanaita judge. Ni mtu ambaye anapewa nguvu ya Mungu sio ya kawaida kwa ajili ya kuamulia watu wa Mungu. Kwa kulikuwa kuna wakina Samsoni. Samsoni naye alikuwa ni mwamuzi. Hata katika kizazi chetu hichi kuna Mungu atawainua waamuzi wengine ambao wataamua haki za watu zitapatikana.
Amen.
Watainuka kwenye serikali, watasimama kuamua haki na uhalali wa watu wanavipata.
Amen.
Now huyu Gilead, maandiko anasema once upon a time Gilead alikuwa na mke wake. Now maandiko anasema Gilead akatoka akaenda kutembea, kwa lugha nyingine akazini na kahaba. Alipozini na kahaba akazaa mtoto. Huyu mtoto anaitwa Yefta. Now remember that Gilead alikuwa ana mke wake. You get the story now. Alipokuwa na mke wake, mke wake naye alikuwa amemzalia watoto. So in turn Gilead alimchukua mtoto wake kutoka kwenye nyumba ya huyo mwanamke kahaba, akasema acha mtoto wangu aje alelewe pamoja na watoto wangu wengine pamoja na mama yao huyu. Kwa lugha nyingine Gilead alienda kulelewa na mama yake. I mean Yefta alienda kulelewa na mama yake wa kambo.
Amen. Amen.
Are you here?
Amen.
So now Yefta alipofika kwenye nyumba ya yule mama na yule mwanamke, maandiko anasema alipokaa pale, walipokuwa wakimwangalia mtoto yule, yule mwanamke akaingiwa na wivu. Akasema, kwa kuwa huyu ni mtoto wa kiume, tena ni mtoto wa kwanza, na pia ni mtoto wa mwanamke mwingine, sitotaka kumruhusu akae pamoja na watoto wangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu akikaa pamoja na watoto wangu, atakuja baba yao Gilead akifariki, Atakayerithi mali, atakayerithi sehemu atakuwa ni nani? Atakuwa ni Yefta. So walichokifanya wakaamua wamfukuze.
Ndio.
You get it now?
Amen. Amen.
So now Gilead, a son of a prostitute.
Mwana wa kahaba.
A son of a, sema mwana wa kahaba.
Mwana wa kahaba.
Mwana wa kahaba.
Mwana wa kahaba.
Sasa huyu mwana wa kahaba akafukuzwa. Maandiko anaenda akasema akaenda mpaka Tobu. Anasema huko mabaradhuri wakamfuata. Unajua maana neno baradhuri? Baradhuri is vain men. Yaani huko wanakaa watu wasio na maana.
Aha.
Watu wasiofaa. Watu wasio na heshima. Watu wa kudharaulika. Ukisoma neno mabaradhuri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko anasema wale Mafarisayo wakaajiri mabaradhuri waende wakafanye vurugu. Kama mateja, okay, ya, mateja, wale ndo ukisikia baradhuri ndo watu kama wale wanatembea hivi.
Wahuni.
Wale na vijicho wanatembea wachafu wachafu. Kuna mizigo watu tubebe. Wale kidogo na thamani. Yaani ni watu wa ovyo. Sio, unaelewa? Wauni wenyewe ni kuvuta labda ni kukaa ni kuvuta bangi tu, hawafanyi kazi, ni kupola vibaka. Ndio hao watu ambaye mtoto wa mtu ambaye alikuwa mwamuzi. Do you know why, kwa nini walimfukuza Yefta kwenye nyumba yao? Unajua Gilead alikuwa na mali kiasi gani? So walimuonea wivu. I want to teach you something. I want to teach you something.
Amen.
Now see, cycle ya maisha ya Yefta inaanza kwanza mahali alipozaliwa. Amezaliwa kwenye mazingira ambayo ni constrained situation. Yani amezaliwa kwenye mazingira ambayo ni mazingira tata.
Amen.
Si mnanielewa?
Amen.
Na Gilead kuzaliwa kwake asingeweza kukaa nyumbani kwa mama yake. I mean Yefta asingeweza kukaa nyumbani kwa mama yake. Kwa sababu mama yake
Amen.
ni kahaba. Kwa kwenye nyumba anazoishi wanaume wanaenda saa zote. So mazingira aliyozaliwa ni mazingira namba moja ambayo tayari yana default.
Ndio. Aha.
Amnisikilize.
Amen.
Yaani amezaliwa kwenye nyumba na mazingira ambayo tayari ni mabovu. Na ndio maana utaelewa kwa nini Gilead aliamua kumchukua.
Ndio.
Akasema haiwezekani mwanangu aendelee kukaa kwenye sehemu ambapo ni chafu.
Ndio.
Now understand this. Kumbuka Yefta hakuamua yeye azaliwe kwa namna gani ama azaliwe nyumba gani.
Ndio. Aha.
Narudia tena.
Ndio.
Hakuamua. Mwambie mwenzako haukuamua.
Haukuamua.
Ongeza sauti. Mwambie haukuamua uzaliwe na mama gani, uzaliwe na baba yupi, uzaliwe katika mazingira yapi.
Haukuamua uzaliwe na mama gani, uzaliwe na baba yupi, uzaliwe katika mazingira gani.
Now understand this. Mtu yoyote anapozaliwa, mazingira yoyote anayozaliwa, yeye sio anayechagua. You don't choose where you are born.
Uchague ulipozaliwa.
Hata wale watoto ambao wamezaliwa kwenye nyumba ambazo baba zao ni walevi, wanawapiga tangu wakiwa watoto wadogo. Hao watoto hawakuchagua kuzaliwa pale. Nikuulize swali.
Ndio.
It is God who chose them to be born there.
Ni Mungu ambaye aliwachagua waende wakazaliwe mahali hapo.
Kwa hiyo wewe haijalishi ulizaliwa kwa namna gani. Mnanisikiliza?
Aha.
Are you listening to me?
Amen.
Haijalishi ulizaliwa kwenye nyumba gani. Ulitokea, haijalishi yale mazingira ulitokea kwenye maisha yenu. Pale ulipotokea ilikuwa ni mpango wa Mungu madhubuti wewe upitie pale.
Amen.
I am here to teach you something.
Amen. Amen.
It is because kutokana na pale ambapo umetokea ndio Let me go deeper.
Deeper.
Mama mjamzito. Wale ambao mmesoma biology mtanisaidia. Mimi niliachaga biology form 2. Mama mjamzito akipata ujauzito, feature ya mtoto ni ukoje at least akifika miezi 6. Sio, naelewa?
Amen.
Baadaye inakuwa ni kakitu, sio kama kayai kinaanza kudevelop, sio hauwezi ukaelewa ni kanini, ni katoto kaenda, you don't know. Mpaka ikifika miezi 6.
Ndio anaanza kufanania na mtoto.
I'm afraid about what I'm about to tell you. Okay, let me break it down. Baba na mama wakikutana, mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake, anakuwa hana roho ya Mungu.
Ndio.
Akifika miezi 6, Ndio roho ya Mungu inaingia.
Aha.
Tunasema nalikuweka kwenye tumbo la mama yako. Kwa hiyo Mungu anaangalia wapi tayari kuna kitu kinataka kutengenezwa, anaichukua roho. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua kabla sijakuumba tumboni. Kwa nini?
Mama yako.
Kwa kumbe roho ya Yeremia iliumbwa kwenye tumbo, sio wakati baba na mama wanakutana.
Aha. Amen.
So when the seed is already inside,
Mbegu ikiwa tayari ndani,
ndo Mungu anaweka spirit.
Mungu ndiye anaweka roho.
Ikishaumbika. Ikishaumbika ndo Mungu anaweka roho yake. Kwa anasema kwa kutokana na hatima ya Yeremia, kutokana na hatima ya Godson, nitamweka kwenye tumbo hili.
Ndio. Amen.
Leo mngenisikiliza.
Amen.
Yaani mkiniruhusu, if you allow me, I will go so deep today.
Ukiniruhusu. Aha, deeper.
So this ile nafsi inakuwa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo sasa kinachotokea, alipozaliwa kwenye ile nyumba, yeye mtoto Gilead, mtoto Yefta hakuchagua, lakini Mungu kutokana na kule ambapo anataka kumpeleka, anachagua njia gani atakayompitisha.
Amen.
Anachagua, anatambua kwamba nikimpitisha kupitia njia hii ndipo atafika.
Ndio.
Ndio maana wengine msingezaliwa nyumba mlizozaliwa msingekuwa hivi mlivyo.
Aha, ni kweli.
Kuna wengine msingemtafuta Mungu.
Aha.
Kuna wengine msingefanya maamuzi yanayoeleweka.
Amen.
Mungu aliamua kuwapitisha kwenye huo huo ugumu, hapo hapo anaanza kukutrain.
Anakutengeneza.
You are passing through a training.
Unapitia katika mafunzo.
Sasa ametoka pale, si ni mtoto?
Ndio.
Amechukuliwa na baba yake, amepelekwa kwa nani? Nyumbani kwake Gilead. Mtoto hana maamuzi.
Ndio.
Jamani, Yefta alikuwa na maamuzi?
Hapana.
Anaenda kwa nani?
Kwa baba yake.
Now let me teach you something.
Acha nikufundishe kitu.
You see? So Yefta anapelekwa kwa mwanamke mwingine. God designed.
Mungu alitengeneza.
Alitengeneza hivi, atakayemzaa Yefta atakuwa ni mwanamke kahaba.
Ndio.
Lakini atakayemlea Yefta sio mama yake mzazi.
Aha.
Atakayemzaa ni kahaba.
Ndio.
Atakayemlea alikuwa ni mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni mke wake Gilead.
Ile.
Ndio maana Mungu akatengeneza mazingira Yefta atoke kule aje kwa yule mwanamke. Na yule mwanamke alishindwa kuelewa kitu kimoja, mke wake Gilead. He failed to understand this. Yule mtoto alipopelekwa kwenye nyumba ile, kama nawaponya watu mnisikilize.
Amen.
Mtoto yule alipopelekwa kwenye nyumba ile, maandiko anasema watoto wake yule mama wakainuka. Kumbuka hapo tutakuangalia mbele, kuna kitu tunaenda kuona cha ajabu sana. You will come to discover kwamba Yefta katika watoto wake Gilead ndio alikuwa, maandiko anasema alikuwa mtu shujaa.
Utakuja kugundua Aha.
Si mnaelewa?
Amen.
Imagine sasa mtoto ambaye ana mbegu, ana nyota ya ushujaa, ana utukufu wa ushujaa ndani yake.
Ndio. Ndio.
Mungu akaamua kumpatia mwanamke. Mwanamke kahaba amzae, lakini atakayechukua credit za kumlea atakuwa ni mke wake Gilead.
Ndio. Ni mwanamke Gilead
Yule mke wake Gilead anapelekewa mtoto mwenye hatma ya utukufu ya ushupavu ambaye atakuja kuwa mwamuzi.
mwenye utukufu.
But yule mama ana fail to discern kwa nini mtoto huyu ameletwa kwenye mikono yangu, anaanza kufikiria mali. Watu wengi hamuelewi hapa.
Ndio.
Kuna baadhi ya watoto wanaletwa kwenye mikono yenu, hamjui Mungu anataka hawa watu wanakuja kuwa nini.
Ndio.
Mungu amepitisha ili wewe uwe miongoni mwa watu ambao watakuja kuushiriki ule utukufu.
Amen.
Lakini wewe ukawafukuza.
Aha.
Lakini wewe ukaonea wivu. Ukasema hawa watarithi mali zangu. Hawa watafanya, hawa watafanya. You did not know. Kumbe ni mwanamke Mungu alikuwa anataka baadaye yule mwanamke Gilead atakufa.
Ndio.
Lakini kizazi chake Gilead, kwa sababu huyu ndio mke wake wa ndoa, waendelee kukaa kwenye ule ule utukufu. Yule mwanamke akampelekea Gilead.
Amen.
Mungu akampelekea yule mke wake, amchukue Yefta huyo. Wakamfukuza.
Ndio.
Tena akakosa pa kukaa, akaenda kukaa na watu wa ovyo. Maana yake maisha yake kijana yule yakawa exhausted, yakawa yameisha, yamekawa yameparanganyika, akawa hana mbele, akawa hana nyuma.
Ndio.
Destiny yake imekuwa crushed.
Hatima yake imevunjwa vunjwa.
I wish you can understand me.
Amen.
Hasa nyinyi wa mama na wa baba, you don't know wakati mwingine watoto Mungu anawaletea.
Ndio.
You don't know, kwa sababu wakati mwingine hawa watu wanaokuja kuna assignment maalum ambayo Mungu anataka kupitia wewe uje ushiriki huo utukufu. Be sensitive.
Kuwa makini.
Be sensitive.
Kuwa makini.
Be sensitive.
Kuwa makini.
You don't know utukufu ulioko mbele ni upi. Now, tuendelee.
Endelea, mstari unafuatia.
Mstari wa 4.
Yes.
Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Now sikiliza. Hapo imeshatokea mtoto amefukuzwa. Everything is wasted. Wakatokea wana wa Amoni. Wana wa Amoni wakawapiga kina nani?
Israeli.
Aha, nini kinatokea?
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi.
Aya, sikiliza. Ngoja nisome mwenye Godson. Je, ninyi hamkunichukia mimi? Si tunasoma wote? Je, tuseme kwa moja, 1 2 3. Je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika tabu? Ngoja nikuonyeshe kitu, ngoja nikuonyeshe kitu, ngoja nikuonyeshe kitu, ngoja nikuonyeshe kitu. Unaona? Huyu mtoto alikuwa Mungu amemweka. Wamekaa naye. Nao wameenda vitani, wamepigwa, wamesambaratishwa. Anaanza kuwauliza, mbona nyinyi mlinifukuza kwenye nyumba ya baba yangu? Kwa inamaanisha kumbe walichokifanya wakati wanamfukuza mtoto huyu, hawakumfukuza kumwambia toka. Waliita mpaka wazee wa mji. Mpaka wazee wa mji. Mpaka wazee wa mji wakaitwa, they entered there.
Waliingia.
Wameingia pale, mtoto tunakufukuza, wakamfukuza mpaka nchi yao. Kwamba wewe Sio nyumbani tu.
usikae Gileadi.
Mpaka kwenye nchi.
Ndio.
Toka. Wazee wa nchi wakapigwa. Wakaenda kumtafuta. Endelea kusoma. Nataka nikufundishe kitu hapo kiufupi na I'm about to finish.
Mstari wa 8.
Yes.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta,
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta,
kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote.
Godson umeruka. Mstari wa 10 umesoma?
Nipo mstari wa 8.
Okay.
Mstari wa 9.
Yes.
Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? 10. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu. Hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako.
Now nisikilizeni sasa. My sermon is very short today. So huyu jamaa wakamfuata. They pleaded him. Now this time wanamrudisha kwenye nchi yao. Sio wakarudi kwenye nyumba ya babake. He goes to become a king.
Anakwenda kuwa mfalme.
Yaani wanamuomba njoo uwe mfalme kwetu.
Amen.
Sio urudi kwa babako tena. Achana na mali za babako. Achana na wadogo zako. Now come.
Njoo.
Uje kuwa kichwa chetu.
Amen.
Nikuulize. Ni nini kilichowatokea? Kwa nini wamwaze yeye? What happened?
Nini kilitokea?
Hapa ndo nataka muelewe. There is something I want you to know.
Kuna kitu nataka muelewe.
What happened to this young man?
Nini kilitokea kwa huyu kijana?
That until they remembered him.
Kwamba mpaka wakamkumbuka.
Until now they recognize his presence.
Mpaka wakatambua uwepo wake.
Kwamba we need this man in our midst.
Kwamba tunamhitaji huyu kijana katikati yetu.
Kwamba kwa nini wewe watu wakutafute wewe hapo? You are not here. Kwa nini watu wa serikalini wakutafute?
Ndio.
Kwa nini wakuu wakutafute? Why should they look for you?
Kwa nini wakutafute wewe?
Is it because unafanya kazi sana? No. In fact, Gilead maandiko anasema alikuwa ameenda kukaa na watu babaradhuli. Manake hata anachofanya ni alikuwa anaonekana kama mtu wa mtaani. Hivi nikuulize wewe, ukitoka hapo ukaenda hapo barabarani, ukawakuta watu wamekaa kaa wanacheza bao, wanakunywa kunywa vikahawa kwa ovyo, mara wanapiga wanaongea ongea mpira. Unaweza ukafikiria mtu kama huyo mfalme, watu wakuu wakamfuata mtu kama huyo?
Hapana.
You will never think.
Hapana.
There is something that happened.
Kuna kitu kilitokea.
I want you to get me. There is something that happened.
Nataka unielewe. Kuna kitu kilitokea.
Kuna kitu ambacho kilitokea until a man ambaye alikuwa ni mtu wa kudharaulika, ambaye mtu alikuwa hafai. Nami nakuuliza leo, unafikiri kuna kitu gani alichokutana nacho Yefta? Kitu gani kilichomfanya wao wakamuona yeye ndo anayefaa? Mtu ambaye umemfukuza, wameshamsahau. Maandiko anasema wakaenda wakamuomba. Unaelewa maana ya wazee wa nchi? Hamjanielewa. Unaelewa maana ya wazee wa nchi? Katika kila taifa
Ndio.
Kuna cabinet maalum ya watu ambao huwa wanaamua affairs za nchi.
Aha. Wanaamua mambo ya nchi.
You don't get me. Do you think people just become presidents?
Unafikiri tu watu wanakuwa marais?
Unafikiri watu wanakuwa tu marais?
Hapana.
Kachukue fomu. Kachukue fomu. Si mtaani kwenu unaongea ongea sana watu wanakujua, kachukue fomu. And you will understand. Let me not go deep. Turudi kwenye Biblia.
Amen.
I'm not a politician. Do you think
Unafikiri
wazee wa nchi, yani wale wazee wanamwaga mambo ya nchi, wakamfuata, wakasema hapa yule jamaa alikuwa na nini? Kwanza ashakuwa mtu wa ovyo. Huyu jamaa, nataka niwaambie leo ukweli wa Mungu, kuna kitu alichokutana nacho.
Amen.
Kuna kitu ambacho kilimtokea.
Amen.
Hichi kitu kilichomtokea ndio kinaenda kukutokea na wewe.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Nasema kinaenda kutokea na wewe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa nini uko chini kwenye biashara kila siku? Kwa nini uko chini kwenye elimu yako? Unajua when we say kuinuliwa na Mungu, unajua chochote ambacho Mungu anakiinua, mwanadamu hawezi kukishusha.
Ndio. Amen.
Chochote ambacho mwanadamu akiinua, mwanadamu anaweza kukishusha.
Ndio.
Ukiona chochote ulipewa na watu, yani uliwabembeleza watu wakupe, maana yake utawabembeleza wakiwa na kunyang'anya.
Ndio. Aha.
Ila kama kitu ulikipata kwa maombi, utakitunza kwa maombi.
Ndio.
Mwambie mwenzako chochote unachokipata kwa maombi,
Chochote unachokipata kwa maombi Kinatunzwa na maombi.
kinatunzwa na maombi. Chochote unachotumia juhudi zako kukipata,
Chochote unachotumia juhudi zako kukipata, Utatumia juhudi zako kukitunza.
utatumia juhudi zako kukitunza. Chochote anachokupatia Mungu,
Chochote anachokupatia Mungu, Atakaye kutunza ni yeye mwenyewe.
atakaye kitunza ni yeye mwenyewe Mungu. Wewe huna sehemu yako hapo.
Wewe huna sehemu yako.
Ndio maana si wengine tunasikia kila kitu tulichopewa tumepewa na Mungu. Kwa hiyo ukitaka kutunyang'anya, kamnyang'anye Mungu kwanza. You don't understand our covenants.
Aha.
You see, you don't need to fight us. Ah, wewe ongea, fanya unayofanya, but alichokiinua Mungu, mwanadamu hawezi kukishusha.
Amen.
Kwa ukitaka kumshusha mtu kama huyo, inabidi uende kwanza upambane na Mungu.
Ndio. Aha.
Upambane na Mungu, umshinde.
Ndio.
I'm telling you, kuna vitu mkivijua kwenye maisha yenu. Yaani kuna vitu fulani, Godson, let me tell you. Kuna vitu ukijua hiki kitu nilikipata, nilimuomba Mungu alinipa.
Ndio.
Trust me, hata kama watu wanataka kunyang'anya usiogope. Yaani wewe sema hivi, kama Mungu ndiye aliyenipa, basi mtabidi mpigane na yeye kwanza ndio mkichukue.
Ndio. Amen.
Lakini kama mlinipa nyinyi, chukueni.
Ndio.
You understand this kwamba utakuta hata unaishi kwenye maisha yako una uhakika, unajua kabisa hii kazi aliyenipa niliomba ni Mungu. Umepewa probation letter, unatakiwa uondolewe. Unasema kama Mungu alinipa hii kazi, basi Mungu ndo atakayenipatia nyingine.
Ndio. Ndio.
Kama walinipa, unaiweka wazi.
Ndio.
Kwa sababu unajua hapa nilipokaa ameniweka mtu mwingine, sio nyinyi.
Ndio. Aha.
Nyinyi mtaongea, lakini aliyeniweka hapa aliniweka Mungu.
Ndio. Aya.
Kama hivi nikuulize swali. Imagine aliyekubariki ni Mungu. Imagine aliyekubariki.
Ndio.
Ambaye ameamua kukubariki. Mungu aliamua kukubariki. Na nikuulize swali. Kama Mungu aliamua kukubariki, ni nani ambaye anaweza kuifuta hiyo baraka?
Hapana.
Na nishawaambia ukweli na ukweli mnaujua. Si mnajua kwamba shetani hajawahi kupigana na Mungu?
Ndio.
Nafikiri mnaelewa hilo.
Amen.
Si mnajua? Na mnajua kabisa shetani na Mungu hawashindani.
Ndio. Anajua nafasi yake.
Si mnaelewa hilo?
Amen.
Do you know kwamba shetani na Mungu hawezi kushindana? Kwa sababu maandiko anasema jina la Yesu lenyewe likisikika huko wanatetemeka, yaani jina lake likisikika. Sasa wanatetemeka na kuanguka. How can you? Yaani maandiko anasema kwa jina lake chochote kilichoko juu mbinguni, kilichopo duniani na chini ya dunia vitapiga goti na kukiri ya kwamba Yesu.
Ndio.
Hilo ni jina, hajaenda yeye mwenyewe.
Amen.
Sasa kuna vita tena. So mnaofikiria kwamba shetani anashindana na Mungu, shetani anashindana yuko kwenye mapambano, anapambana na Mungu. Hapana Mungu. Soma kitabu cha Ufunuo utashangaa Mungu anasema malaika atatumwa, shetani atakamatwa. Yaani kwamba hapatakuwa na, yani hapatakuwa na mlolongo, atakamatwa, atatupwa kwenye bottomless pit, kwenye shimo, yani hatakuwa na, hapatakuwa na maelezo, sijui mambo sio ya kwenda kushoto. Si kwa haki yangu nini kwamba njoo hapa wewe. Alafu ni malaika huyu
Mmoja.
Tena sio Michael. Wala sio jeshi. Na malaika Mikaeli, niwaambie, maandiko yanasema malaika Mikaeli walipewa assignment ya kumfukuza mbinguni, sio kumpiga wala kumuua.
Palitokea vita, vita ya nini? Lucifer alifukuzwa. Yaani ile niwaeleze hivi. Haikuwa vita. Ilikuwa unafahamu kwamba imagine kuna mtu amenunua ardhi muda mrefu. Kuna wapangaji ndani ya nyumba.
Ndio. Ndio. Aha.
Alafu anawaambia kila siku, jamani tokeni. Hawatoki. Mabouncer wakiletwa sasa. Yaani kina Makai walienda kufanya kazi ya mabouncer sasa.
Aha.
Wanatoa nje, yani kazi yao ilikuwa ni kuwatoa. Ndio vita yenyewe hiyo.
Aha.
They cannot fight.
Hawezi wakapigana.
Kwa sababu Michael is the angel of war.
Ni malaika wa vita.
And Lucifer is not the angel of war.
Na Lucifer si malaika wa vita.
Yeye ni malaika wa maabudu. Kwa ranks zao haziruhusu wao kupigana.
Ndio.
Sio nielewa.
Aha.
Isaya 60. Nikuonyeshe kilichotokea kwa huyu jamaa. Mwambie mwenzako inuka na uangaze.
Inuka na uangaze.
Inuka na uangaze.
Inuka na uangaze.
Isaya 60.
Kitabu cha Isaya sura 60 mstari wa kwanza.
Tumefika?
Amen.
1 2 3.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Nataka kanisa zima tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. 1 2 3.
Ondoka uangaze.
Kwa sauti yenu. 1 2 3 tunaanza tena. Ehe. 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 Aya. Kilichotokea kwa Yefta ni nini? Kilichotokea kwa Yefta ni nini? Maandiko yanasema wafalme watajia nini? Wataijia nuru yako.
Nuru yako.
Kwa alichotokea, kuna utukufu wa Bwana ambao Mungu aliuweka kwenye maisha ya Yefta.
Amen.
Ndio maana wale wafalme wakaijia ile nuru ya utukufu.
Amen.
You are not here.
Aha.
Kuna level ambayo Mungu akiachilia kiwango cha utukufu wake juu ya kichwa chako, juu ya maisha yako, people will begin to come to you.
Ndio. Watu wataanza kukujia wewe.
Kings will come to you.
Wafalme watakuja kwako wewe.
Ninaongea na watu ambao wananielewa tu.
Nipo peke yangu.
Watu wakuu watakujia, nasema.
Kwa jina la Yesu.
Nasema watu wakuu watakujia.
Napokea kwa jina la Yesu.
Great men will come to your counsel.
Napokea kwa jina la Yesu.
It's not a dream.
Sio ndoto.
Mungu anavyoinua watu, there is a secret. Maandiko anasema utukufu ulipomzukia, anasema watu wataujia ule utukufu wa Bwana uliokuzukia. Kwa kuna connection iliyotokea. Kumbe kilichotokea kwa Yefta, alienda kukaa, maandiko anasema giza itaifunika dunia, giza itafunika kabila za watu. Kumbe kilichotokea, kuna giza iliyofunika taifa la Israeli. Kuna giza iliyofunika taifa la Israeli. Na ulipoangalia hivi, kulikuwa na mtu mmoja ambaye Mungu aliamua kuweka nuru yake. Listen to me. So nuru iliwekwa kwa Yefta.
Ndio.
Kumbe hapa inawezekana kwenye hili taifa.
Aha.
Understand me. In this nation la Tanzania, kuna sehemu kuna giza.
Katika hili taifa Ndio.
Lakini wakitafuta mtu, inatakiwa ile giza, mtu pekee ambaye imekuwa designed nuru imzukie ni wewe.
Amen.
Na wewe ndio unatakiwa ukawe nuru kwenye ile eneo.
Amen.
Lakini nuru yako imezima. Kwa hiyo hauwezi ukaenda kuangaza pale kwa sababu nuru yako imezima.
Aha.
Nuru ni nini? Maana kuna kitu ambacho Mungu atakuwa amekiweka juu yako ama amekiweka ndani yako, ambacho hicho kitu ataweka utukufu wake, ambacho kitakufanya ung'ae dunia nzima, kitakufanya ung'ae taifa zima, kitakufanya ung'ae kwenye kila eneo la maisha yako.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Everywhere you shall go, you shall shine.
Kila sehemu utakapoenda utang'aa.
You will shine.
Utang'aa.
You will shine.
Utang'aa.
You will shine.
Utang'aa.
You will shine.
Amen.
I remember back then nilikuwa nasoma. One day nilikuwa naomba, I did not know. Then nilipokuwa naomba, nikafunga macho nikaona kama kwenye kichwa changu hapa pakawa kuna mwanga mkali umemulika hapa. Nikafungua nikaangalia nikakuta kuwa kuna giza. Lakini ndani nilipokuwa nimefunga macho, nuru, unajua taa ilikuwa inawaka kali. And from that day I remember my life by then. Nilianza kupata connection, mara si nimeenda kwa mkuu wa wilaya, mara si nimeenda. I never knew what was happening.
Nilikuwa sijui nini kinaendelea.
That boy fits well. Yule jamaa. But nikijanga, mbona Mbona mimi I don't fit here? It is because kuna nuru ambayo Mungu akiachilia juu yako, automatically hauhitaji kuongea ili watu kusikilize.
Sifai. Amen.
Shida yako unajieleza sana. Acha nuru iongee.
Amen.
Nasema acha nuru iongee.
Amen.
Acha nuru yako iongee.
Amen.
Uwepo wako ukifika sehemu kama nuru ya Bwana iko juu yako.
Ndio.
Bwana tushauri, tuambie unafikiria nini jamani mimi tena? Mpaka unaweza kusema yaani mimi nichangie hapa. Mbona sasa mbona wote mmevaa suti, mimi nimekuja kuzangu nimepiga zangu na pensi. Huyu jamaa ndo ataamua. Usio nini kinachoongea ni nuru.
Aha.
Nuru imekushukia.
Amen.
Utukufu wa Bwana. Unahangaika kuwashawishi watu wafanye business deal na wewe za nini? Omba Mungu akupe utukufu.
Amen.
Ule utukufu ukija hivi.
Ndio.
In the midst kati ya watu 20 ambao wana potential kubwa kuliko wewe katika hiyo business deal. Wewe kwa sababu una nuru, wakiangalia hivi. Yaani umefika tu utasikia this is the candidate we are looking for.
Huyu ndio mtu tunayemtafuta.
Huyu ndio mtu na pia utakuta kwenye dokumenti zako hata vigezo vingine havijatimia.
Ndio.
This is how men of God.
Ndivyo namna watu wa Mungu.
Ndivyo watu wa Mungu wanafanya. Kuna utukufu unakuwa umewazukia.
Amen.
Hata wakifanya biashara watu si wanaona wakimbilia kwenye maduka yao wanafanikiwa. Kuna utukufu wa Mungu unakuwa umewashukia.
Aha.
Kama ilivyo watu wa duniani wanafanya namna zao.
Ndio.
Sisi tulio ndani ya Mungu we need the glory.
Tuna.
Simama kwa miguu yako.
Aha.
Sema simama kwa miguu yako. I want us to pray. Wangapi wamenielewa?
Aha.
Listen to me. Mungu aliniambia hivi. Asubuhi naamka, Mungu ananiambia inuka na uangaze.
Aha.
Inuka na uangaze.
Amen.
This was 2 a.m. Ilikuwa ni saa 8, nasikia Mungu ananiambia inuka uangaze. Inuka na uangaze. Inuka na uangaze. In my spirit I knew Mungu anataka kuwainua watu wakaangaze kwenye maeneo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nyinyi mnaonisikiliza hapa, if I be a true man of God, ikiwa ni mimi ni mwana wa Mungu na ninachoambia Mungu ameniambia, trust me, in no time kuna hapa katikati yetu, hapa, hapa, hapa utakuja kuniambia.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Kuna watu watapokea connections zisizo za kawaida.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Nuru za watu zitaanza kung'aa.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nuru yako ikang'ae katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nasema nuru yako ikang'ae.
Napokea kwa jina la Yesu.
Utukufu wa Bwana unapokujilia, listen to me, kuna vitu hatuwezi kuanza kupambana navyo. Hatuwezi kuanza kuhangaika na kupambana na uchawi kwa sababu nuru inapokuzukia, ukitembea hivi uchawi hauwezi kukufuata wewe.
Unakukimbia.
Mapepo hawezi kukufuata wewe.
Yanakukimbia.
You see there are things we look for that are greater. Ndio maana anasema yatazameni yale mambo yaliyo juu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna mambo yaliyo juu ukiyapata, once you get them ni suluhisho. Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Achilia utukufu wako juu ya maisha yangu.
Achilia utukufu wako juu ya maisha yangu.
Mwana wa Mungu sikusikii kabisa. Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Achilia utukufu wako.
Achilia utukufu wako.
Achilia utukufu wako maishani mwangu.
Achilia utukufu wako maishani mwangu.
Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Achilia nuru yako kwenye maisha yangu.
Achilia nuru yako kwenye maisha yangu.
Achilia nuru yako maishani mwangu.
Achilia nuru yako maishani mwangu.
Achilia nuru yako.
Achilia nuru yako.
Achilia utukufu wako kwenye maisha yangu.
Achilia utukufu wako kwenye maisha yangu.
Mpiga makofi, mwambie Baba achilia utukufu wako.
Aya bada kada bara bada kada kada kada.
Let your glory come in my life.
Achilia utukufu wako Bwana Yesu. Bwana Yesu, achilia utukufu wako.
Mwambie Bwana Yesu achilia utukufu wako.
Achilia utukufu wako. Achilia utukufu.
Sema Baba anakushukuru.
Baba nakushukuru.
Asante kwa nuru yako.
Asante kwa nuru yako.
Sauti yako iko chini sana. Sema asante kwa nuru yako.
Asante kwa nuru yako.
Listen to me. Wengi mnaweza msielewe nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Lakini nuru ya Bwana inapokuangazia, vitu vingi unavyovifanya vinakuwa ni vyepesi kwa sababu kuna utukufu wa Bwana umekuangazia. Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Asante kwa nuru yako inayoangazia maisha yangu.
Asante kwa nuru yako inayoangazia maisha yangu.
Nuru inayofukuza giza.
Nuru inayofukuza giza.
Nuru inayofukuza giza.
Nuru inayofukuza giza.
Giza lolote kwenye maisha yangu likaondoke.
Giza lolote kwenye maisha yangu likaondoke.
Giza la aina yoyote.
Giza la aina yoyote.
Giza la aina yoyote.
Giza la aina yoyote.
Toeka.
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 Giza la aina yoyote kwenye maisha yangu likatoweke kwa jina la Yesu.
Giza la aina yoyote kwenye maisha yangu likatoweke kwa jina la Yesu.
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 Giza kwenye familia yangu likatoweke.
Giza kwenye familia yangu likatoweke.
Kwenye kazi yangu giza likatoweke.
Kwenye kazi yangu giza likatoweke.
Nuru ya Bwana i juu yangu.
Nuru ya Bwana i juu yangu.
Utukufu wa Bwana u juu yangu.
Utukufu ya Bwana u juu yangu.
Nasema utukufu wa Bwana u juu yangu.
Utukufu wa Bwana u juu yangu.
Nuru ya Bwana iko juu yangu.
Nuru ya Bwana iko juu yangu.
Kwa
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na unataka haya maneno ukaya personalize. Sema ninainuka.
Ninainuka.
Listen to me. It's a declaration. Sema ninainuka.
Ninainuka.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ninaenda kuangaza.
Ninaenda kuangaza.
Kila nitakachokifanya.
Kila nitakachokifanya.
Nitaenda kuangaza.
Nitaenda kuangaza.
Nuru ya Bwana.
Nuru ya Bwana Iko juu yangu.
iko juu yangu. Iko ndani yangu.
Iko ndani yangu.
Utukufu wa Bwana.
Utukufu wa Bwana Umenizukia.
umenizukia. Umenizukia.
Umenizukia.
Mataifa.
Mataifa.
Personalize. Sema mataifa.
Mataifa Watanijilia nuru yangu.
wataijilia nuru yangu. Wafalme wa nchi.
Wafalme wa nchi
wataijilia nuru yangu.
Wataijilia nuru yangu.
Mataifa.
Mataifa Wataijilia nuru yangu.
wataijilia nuru yangu. Wafalme wa nchi.
Wafalme wa nchi Wataijilia nuru yangu.
wataijilia nuru yangu. Watu wataijilia nuru yangu.
Watu wataijilia nuru yangu.
Kabila za watu.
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 Kabila za watu Wataijilia nuru yangu.
wataijilia nuru yangu. Mataifa.
Mataifa Wataijilia nuru yangu.
wataijilia nuru yangu. Utukufu wa Bwana uko juu yangu.
Utukufu wa Bwana uko juu yangu.
Declare, sema utukufu wa Bwana uko juu yangu.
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 Utukufu wa Bwana uko juu yangu. Nuru ya Bwana iko juu yangu.
Nuru ya Bwana iko juu yangu.
Sema nuru ya Bwana iko juu yangu.
Nuru ya Bwana iko juu yangu.
Nataka utafanya hivi. Sema utukufu wa Bwana uko juu yangu mara 7. 1 2 3 ya kwanza.
Bwana uko juu yangu. Bwana uko juu yangu.
Na utasema nuru ya Bwana iko juu yangu mara 7. 1 2 3. Sema malango yangu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuniletea utajiri, ili wafalme wapate kuingia. Malango yangu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuniletea utajiri, ili wafalme wapate kunijia. Sema malango yangu yatakuwa wazi daima, ili hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuniletea utajiri na wafalme wakija kuingia ndani humo. Weka mkono wako kifuani. Sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
E nafsi yangu.
E nafsi yangu.
E roho yangu.
E roho yangu.
E mwili wangu.
E mwili wangu.
Ninakuamuru.
Ninakuamuru.
Inuka na uangaze.
Inuka na uangaze.
Inuka na uangaze.
Inuka na uangaze.
Nuru yako imekujia.
Nuru yako imekujia.
Utukufu wa Bwana umekuzukia.
Utukufu wa Bwana umekuzukia.
E nafsi yangu.
E nafsi yangu.
E roho yangu.
E roho yangu.
E mwili wa Bwana.
E mwili wa Bwana.
E mwili wangu.
E mwili wangu.
Inuka na uangaze.
Inuka Na uangaze.
Nuru yako imekujia.
Nuru yako Imekujia.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana Umekuzukia.
We nafsi yangu.
We nafsi yangu.
Malango yako yatakuwa wazi.
Malango yako yatakuwa wazi Daima.
daima. Kile kilichokusudiwa
Kila kilichokusudiwa Nitakipokea.
nitakipokea. Kwa kuwa malango yangu yapo wazi.
Kwa kuwa malango yangu yako wazi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Maneno niliyoyatamka, ninayawekea Muhuri kwa jina la Yesu.
Maneno niliyoyatamka Ninayawekea muhuri kwa jina la Yesu.
Itakuwa kama nilivyotamka.
Itakuwa kama nilivyotamka.
Sema itakuwa kama nilivyotamka.
Itakuwa kama nilivyotamka.
Itakuwa kama nilivyotamka.
Itakuwa kama nilivyotamka.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Sio kesho.
Sio kesho.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Nuru ya Bwana imenizukia.
Nuru ya Bwana imenizukia.
Utukufu wa Bwana umenizukia.
Utukufu wa Bwana umenizukia.
Weka mkono wako kichwani kwako, nikuombee sasa. Weka mkono wako kichwani. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sawa sawa na tulivyoshika vichwa vyetu, ni ishara ya kwamba utukufu wa Bwana umezukia kila kichwa. Nuru yako imetujilia Baba, kama ilivyokuwa kwa Yefta. Alikuwa amekaa katikati ya watu mabaradhuli, watu waliokuwa watu wa ovyo, thamani yake ilipotea. Lakini utukufu wako ulipomjilia, maandiko yanasema wazee wa Israeli, wakuu wa nchi wakamtafuta. Baba, nasi ikawe vivyo hivyo kama ilivyokuwa kwa Yefta. Bwana Yesu, nuru yako ikatuzukie, utukufu wako ukatushukie. Kuanzia sasa hatutokuwa watu wa kawaida. Tuliokuwa watu wa kudharauliwa tukapata heshima kwa sababu ya utukufu wako.
Kwa jina la Yesu.
Tuliokuwa watu wa chini tukainuliwe juu kwa sababu ya utukufu wako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Tuliokuwa wagonjwa tukapone kwa sababu ya utukufu wako.
Kwa jina la Yesu.
Tuliokuwa tunatafuta kazi tukazipata kwa sababu ya utukufu wako.
Kwa jina la Yesu.
Tuliokuwa tunatafuta kazi tukazipata kwa sababu ya utukufu wako.
Kwa jina la Yesu.
Tuliokuwa tunatafuta watoto tukapata watoto kwa sababu ya utukufu wako.
Kwa jina la Yesu.
Tuliokuwa tunatafuta kuinuliwa tukainuliwa kwa sababu ya utukufu wako.
Kwa jina la Yesu.
Tunaotafuta ndoa Baba ukatuachilie ndoa kwa sababu ya utukufu wako.
Kwa jina la Yesu.
Tunaotafuta business deals Bwana tukazipata kwa sababu ya utukufu wako.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wale mnaotafuta promotion mkazipata kwa sababu ya utukufu wa jina lake.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wale ambao mnasoma mkafaulu kwa utukufu wa Bwana kwa sababu ya utukufu wake.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kila mnachokifanya kikafanikiwe.
Napokea kwa jina la Yesu.
Katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie mtu mmoja, inuka na uangaze. Ni dhahiri Roho Mtakatifu amekuhudumia na kusema na maisha yako. Unaweza ukawasiliana nasi pia ukajiungamanisha na ibada hii kwa sadaka yako kupitia nambari 0654 27 99 17. Unaweza ukatuma ujumbe kwa njia ya kawaida ama WhatsApp. Pia inapatikana mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Joshua Boneka, na Mungu akubariki sana.